Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumeweza kuiona iliweza kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea CAF Champions League ambapo kikosi cha Simba kiliweza kutinga hadi hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bahati haikuwa kwao msimu huu baada ya kutolewa hatua ya robo fainali. Unakuambiwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kwa upande wake ameweza kuzihamishia hasira zake katika usajili wa msimu unaoanza. Ifahamike tuweza kumshuhudia cha kwanza Mohamed Dewji aliweza kuthibitisha kwamba alikuwa na plani za kununua gari aina ya Ferrari na Rolls Royce ambapo magari hayo yana thamani kubwa sana duniani. Lakini kwa upande mwingine Mohamed Dewji kwa jinsi alivyosema kwamba jinsi anavyoipenda Simba, hela hizo ameamua kuziweka sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya mambo ya usajili na ni kutokana na mapenzi ya Simba Sports Club. Sasa turudi kwa story ambayo ina trend kwa sasa ni kuhusiana na Simba Sports Club kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Justin Shonga. Ifahamike Justin Shonga ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili lililopita. Hata dirisha dogo la msimu huu tumeweza kushuhudia Justin Shonga ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Na kwa sasa mchezaji huyu anacheza klabu ya Cape Town City ambapo klabu hii inashiriki DStv Premiership, yani ligi kuu nchini South Africa, lakini hana maisha mazuri na kikosi hiko cha Cape Town City. Ukiangalia cha kwanza ni mchezaji ambaye anafanya vizuri na anatamani kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiangalia klabu ya Cape Town City kwa sasa inashika nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu nchini South Africa, na yeye mwenyewe ameweza kuomba kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Cape Town City. Na kwa upande mwingine mpaka sasa ameweza kucheza michezo 17 na katika 17 ameweza kuanza michezo 9 na amefunga goli moja tu. Ukiangalia kwa upande mwingine hana maisha mazuri katika kikosi hiko. Justin Shonga kwa sasa anahusishwa vikali kutua katika klabu ya soka ya Simba ili kuja kuisaidia safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Tukiangalia mchezaji huyu atasajiliwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya mchezaji Junior Lokosa ambaye Simba waliweza kuachana naye katika mambo ya usajili, ambapo Simba aliweza kumsajili kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika, lakini jitihada za Simba ziliweza kugonga mwamba baada ya mchezaji huyu kuondoka pasipo kucheza mechi hata moja. Sasa Justin Shonga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kutua katika klabu ya soka ya Simba akiwa anaitumikia klabu hiyo moja ya klabu kubwa sana Cape Town City. Tunaona maisha mazuri akiwa ni raia wa Zambia. Tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Nkwazi inayoshiriki ligi kuu Zambia mwaka 2016 tarehe 1 Januari, na Septemba 27, 2017 aliweza kujiunga na Orlando Pirates ya South Africa, na baada ya hapo akadumu kwa muda mchache kisha akatimkia Cape Town City ya kule kule South Africa. Kwa sasa Justin Shonga ana umri wa miaka 24, ni striker mdogo sana na anatumia mguu wa kulia, na timu ya taifa ya Zambia tunaona ameweza kucheza michezo 17 na ameweza kufunga mabao 7 katika michezo 17 aliyocheza. Kwa hiyo kwa upande mwingine Justin Shonga anahusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sababu ukiangalia Simba ya sasa inahitaji kuwa na washambulizi wenye umri mdogo, na jitihada za Simba zinakuja kumsajili mchezaji huyu baada ya jitihada za kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina Prince Dube kugonga mwamba. Ifahamike tumeweza kumshuhudia boss wa Azam ameweza kuthibitisha kusema kwamba bado wana mpango wa kumtumia Prince Dube. Kwa hiyo kwa zile timu ambazo zilikuwa zikimtaka Prince Dube kwa sasa zitasubiri sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club wameona waingie vitani kumsajili Justin Shonga, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu ya kule Afrika Kusini. Dondosha maoni yako, usajili wa Justin Shonga unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.